Shule, unajua watu wakaacha kwenda shule, wakawa wanaendelea kuna nini kupambania nchi yao. Kwa hata zile shule pia zichomwe, watu wasiende shule. Tutasomea nyumbani,
Yaani mpaka wote tuanze kuongea lugha moja.
tutasomea nyumbani.
Mpaka wote waanze kusema jamani, basi tu Samia basi toka, maana tumeshachoka na haya mambo. Mpaka wote wapige magoti waseme jamani, mwisho watafikia kwenye nyumba zetu, basi Samia tupishe, tutaanza kuongea lugha moja, otherwise.
Nishushe, natoka, msinishushe, nakuja.
Okay. Da, aisee, ndio hicho tunasema kwamba biashara ya demokrasia, tunasema kwamba biashara ya demokrasia gharama kwa Watanzania. Wao wananunuliwa huko, wawe wapinzani, wawe wa ndani ya chama, wananunuliwa kwa pesa nyingi sana, lakini gharama nyingi sana zinakuja kwetu ndugu wa Tanzania. Kwa mfano vyama vingi vilianzishwa hapa vya nini sijui mpaka kulikuwa kuna kitu kinaitwa Ukawa kama mnakumbuka. Na kuna mtu anakumbuka Ukawa hapa? Walikuwepo au Ukawa?
Kumbuka ule Ukawa, nakumbuka.
Ehe. Sasa wako wapi au Ukawa? Mbona sasa hivi hawasimami na wananchi?
Hivi Ukawa ni nini? Ni chama cha upinzani au ni nini?
Ukawa ni muungano wa vyama kama 13 hivi, wanasimamisha mgombea mmoja.
Sasa ulienda wapi jamani? Au na yenyewe ilikuwa ni CCM mambo leo as usual.
CCM ilipandikizwa humo humo ndani ya Ukawa, ikapandikizwa ni CCM. Unajua hata haya maandamano kuna watu wanakuwa wanalipwa wasitoke hivyo, siku tunaoita maandamano, wengine wanapewa pesa wasitoke. Sana wanatumia bodaboda, wanakuwa wanawapa bodaboda hela, bodaboda asitoke.
Yaani Ukawa sijui ndo vilijiunga hivyo vyama vya upinzani vyote ambavyo vilikuwa mimi hata sikumbuki hiyo historia kidogo, ila kuna hivi vyama vya upinzani vyote, sijui Chadema, sijui nini nini, kuna kingine sijui vinaitwaje hivyo, mimi mpaka nimevisahau vyama vidogo vidogo vingine hivyo, sijui NCCR Mageuzi, sijui nini nini, si ndio vikaja vikajitaga Ukawa, au sio? Kwa kama sasa hivi wananchi tuko kwenye hii shida ya hivi, mbona hao sasa hatuwaoni kuingilia hao Ukawa? Au at least hata Chadema kidogo wanajitahidi, lakini ingawa nguvu yao Chadema ni kubwa sana, labda tulitegemea wangefanya makubwa zaidi eh? Lakini at least Chadema bado tuko nao ground, wapo. Hao wengine mbona hatuwasikii, wako wapi? Ndio hao tunasema kwamba ni
Chama cha upinzani ni Chadema tu, hao waliobaki wote ni CCM.
sasa ndio hao ambao tunasema yeah, ndio hao tunasema kwamba ilikuwa ni biashara. Kwa hiyo biashara ya demokrasia, gharama zote zimekuja kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo jamani, kesho kwenye mkutano wetu, kesho Discord kule, ule mkutano ambao utaanza saa 12 jioni, kwa sababu matangazo yetu au ratiba ilikuwa ni kwamba mkutano uanze saa 1 usiku, lakini mheshimiwa mwanasheria mkuu Mwabukusi ameomba kama kuna uwezekano tufanye mkutano wetu uanze saa 12, kwa sababu imekuwa kwamba mikutano miwili yote iliyopita alikuwa kila mkutano anakosa kuhudhuria, anakosa, lakini this time ameomba yeye mwenyewe, amesema kwamba anataka kuongea na wananchi na lazima hataki kukosa, anataka ajitahidi awepo, ingawa kila akitaka kuja huwa ratiba zake zinaingiliana, anatoa udhuru, anashindwa kuhudhuria, lakini amepiga simu, amesema yeye mwenyewe kabisa kabisa anahitaji kuja kwenye mkutano kesho awepo. Kwa hiyo ndo kesho awepo. Kwa hiyo ndo kuna Discord au sijui na TikTok au sijui na nini, hapana. Ni mkutano wetu sote, ni Watanzania, tunahitaji tusikilize wataalamu wetu, wasomi wetu wanataka kutueleza nini, kutufundisha na kutupa zile details za ndani, ili na sisi tunavyokuwa tunapambana kwenye mapambano yetu ya kuigombea nchi yetu au kuipambania nchi yetu, tupambane kisomi zaidi, tuwe tunajua zile strategies ambazo zitatuwezesha kuweza kuikomboa nchi. Ikiwa kwamba tunaelekea kwenye maandamano yetu makubwa yale tarehe 7 mwezi wa 7, basi tuwe tunaenda kiakili na tujue kwamba ni nini ambacho tunatakiwa tu proceed nacho, ni nini ambacho tuachane nacho. Kuna vitu vya kujifunza kwenye hii mikutano. Mtu akikwambia eti oh, mkutano unakufundisha unasaidia nini, au usidanganyike. Kwenye mikutano wanakuja wasomi, watu wenye akili zao timamu, wanaojua mambo makubwa ya nchi yanayoendelea. Kwa kesho saa 12 wote tuwepo pale Discord kwenye mkutano na atakuwepo huyo mheshimiwa mwanasheria mkubwa huyo Mwabukusi pamoja na atakuwepo Buberwa Kaiza, Mheshimiwa Buberwa Kaiza atakuwepo pia, Bagonza pia atakuwepo, Mheshimiwa Bagonza atakuwepo, Bishop Bagonza kwa sababu amesema mwenyewe anapenda kuwepo na atakuwepo pale, atakuwepo kama backup in case of anything happen, basi yeye anaweza pia akaongea na sisi vile vile kwa mara nyingine tena na yes of course tunahitaji tumsikie pia zaidi na zaidi, na pia vile vile baba yetu Father Kitima atakuwepo kama msikilizaji. Yaani mara nyingi sana hawa watu wakubwa wanakuwepo pale Discord, lakini sometimes wanakuwa kama wanatusikiliza tu. Kwa hiyo karibuni sana wote jamani kwenye mkutano wa kesho.
Jamani, kwa nini Kitima ni msikilizaji tu? Yaani unajua mimi is my role model.
Utafika ya ataongea, utafika muda wake, itafikia kuna mkutano ambao tutakuja kufanya tena, muda wake utafika, ataongea tu, hamna shida, ila kesho atahudhuria tu kama msikilizaji.
Maria,
Yeah.
Kwa hiyo naomba niulize swali moja.
ikiwezekana
Hicho kikao kitakuwa ni Discord peke yake au kutakuwa also na huku TikTok pamoja na Instagram?
Ni Discord na TikTok na Instagram na Clubhouse, lakini Discord ndio kule ambako wataongelea wale wageni. Huku kwenye platform zingine zote itakuwa ni listeners, tunasikiliza na kuuliza maswali. Kama kuna mtu atakuwa na swali anaruhusiwa kuuliza.
Na huo mfumo wa uulizwaji maswali unakuwaje? Maana watu hapo ndo wanakuwaga nani confused.
No, this time ile ilitokea tu that time. Unajua kuna mtu ambaye alipanda kwenye stage akawa amepata ile temper aka unajua sasa hivi wananchi wote sisi haswa vijana tuna hasira sana na hii nchi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaongea kitu kidogo ambacho hakikufevi unaona kama vile huyu naye yuko ndo wale wale nini. Kwa hiyo kuna tukio lilitokea kule, kuna mtu alipanda akamnini mgeni mmoja, kwa hiyo ile ikawa kwamba tunajaribu kama kuprotect, hatuhitaji zile temper. Mtu kama anataka kuongea na wageni basi ataruhusiwa, lakini ataongea kwa heshima. Kwa hiyo tutaruhusu maswali, watu watauliza. Kwa mfano kama kutoka TikTok mtu ataruhusiwa kuuliza swali tu yeye mwenyewe, sio lazima atuandikie. Tutamruhusu yeye mwenyewe aongee, lakini ataenda straight to the point, atauliza swali kwa nidhamu, yani sio kwamba tuanze kugombana na wageni.
Sawa, asante kwa kunijibu vizuri.
Yeah. Kwa hiyo
Samahani Scofield, nilikuwa nadhani unaongea, sijui, sorry.
karibu Scofield.
nitaka ku habari kwanza.
Nzuri, mambo vipi wewe?
Safi vipi?
Poa kabisa.
Sawa, nitaka niweke sawa kwenye wakili Mwabukusi, huyu ni rais wa TLS.
Yeah, sorry. Ni kweli. Yeah.
Alafu bahati nzuri sana tutakuwa tuna maswali ya kumuuliza, maana yeye kwa taarifa ambazo nimekutana nazo mtandaoni amepata nafasi ya kuonana na kuzungumza na yule rais wa Malawi wa wapi, Chakwera yule.
Chakwera.
Yeah, Chakwera, yes, ndio.
Chakwera. Kwa hiyo ni nani nzuri sana kumuuliza baadhi ya maswali.
Ndio, na ndio maana mwenyewe pia amesema kwamba ana mengi ya kuongea na Watanganyika. Amesema kabisa, amepiga simu leo tena akasisitiza ana mengi ya kuongea na watu wake na ndugu zake wa Tanzania wenzie.
Sahihi. Na katika issue nyingine nilikwambia au nilikuomba Kitu Maria utafute na wale philosophers, kwa maana ya mtu kama Jomli yule Joseph Mlindoko.
Ndio uliniambia. No. Yes.
Yes, yule ni mtu sahihi sana katika vitu kama hivi kujadiliana, maana hapa tunajadili nchi, sio chama. Kwa hiyo akiwepo yule na mtu mwingine ambaye pia tunamuomba hata akitupigia maombi ni Gwajima.
Ni kweli.
Yani nitafurahi sana huyu mtu akihusika na Father Kitima, hasa akiwepo watu kama hao, nafurahi sana.
Nakumbuka uliniambia vile vitu na nilivifanyia kazi na mpaka sasa hivi tunaendelea kuvifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ipo tu siku itakuwa ni surprise na hao watu wote tutawapata, watakuja tu, ipo siku.
Sahihi kabisa, ili tuende kwa pamoja, maana tuko sahihi njia moja hii, tupo sahihi na tunashinda of course, maana kama leo umeona pia kuna mbunge mmoja Ado leo amenifurahisha kwa maana amedai watu waliotekwa ripoti zao zioneshwe, japo alikuwa anazimia zimia mic, lakini ujumbe ulifika.
Yeah. Ndio.
Yeah. Sasa kama mtu wa chama hicho hicho anahitaji tujue Polepole alipo na mambo mengine, kwa hiyo ni faraja kubwa kwa Tanzania pia, kama walioko ndani na wao wanadai haki ni sahihi, maana waliopo bungeni si wamejiapisha, lakini kama anakuwa kwenye haki anakuwa ni mwenzetu pia.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Basi mimi Mi nashuka, maana jino kidogo linanisumbua, kwa hiyo nitakuwa nasikiliza.
Oh, pole sana Scofield na asante sana, tunashukuru, lakini tu nikwambie tu kwa taarifa yako ujue kwamba ya tutafanya wananchi.
Pole.
Sisi tumechoka, sisi wananchi tunaenda kufanya maandamano yetu. Tumechoka na tumechoshwa na mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu. Tumechoka utekaji, utekwaji, tumechoka mambo ambayo wanayafanya, kudhuru wananchi, kuumiza wananchi, kuwafira wananchi, kufanya nini, vyote hivyo yani jamani, kuua wananchi vimechoshwa. Kama hapa saizi nimepata hii taarifa imenisikitisha sana kwamba juzi tu nasikia kuna miili ya watu 20 imeenda kutupwa huko sijui sehemu gani ikaliwe na mamba. Imagine, pengine kuna watu tunawatafuta hapa ndugu zetu, lakini hatuwajui ni watu gani, kumbe ni hatuwajui wako wapi, kumbe ndio katika hao watu 20 ambao wameenda kutupwa huko kwenye ili wakaliwe kwenye mito ili wakaliwe kwenye mto ili wakaliwe na mamba, na hatujui pengine ni wale ndugu zetu ambao walichukuliwa mwaka jana kwenye kipindi kile cha mambo ya mauaji yaliyokuwa yanatendeka na serikali ya Samia. Pengine kumradhi, pengine ndo hayo ambao wale ambao walichukuliwa wakaambiwa kwamba ni wahaini, wakaanzishiwa kesi zilizokuwa na miguu wala kichwa, na matokeo yake leo hii labda kutokana na mapigo, mateso waliokuwa wakiyapata, wameteseka mpaka imefikia umauti, umewakuta wamewaua, wameenda kuwatupa huko. Jamani, hatujui ni nani hao walioenda kutupa huko baharini au sijui mtoni wakaliwa na mamba, hatujui. Mungu mwenyewe pekee ndo anajua. Kwa kweli, Mungu aonaye asirini ndo ambaye anayaona yote yanaendelea katika hii nchi, na naamini ghadhabu ya Mungu ipo na iko na Mungu yupo kazini, yani everything is under control. Mungu atafanya kitu kwa kweli kinachoendelea kwenye hii nchi.
Maria, Binti, samahani, naomba huyu mpeleke kuzimu huyu shetani mkubwa, na sijui anatafuta nini hapa. Choma hili limoto hili lishetani limbwa koko hili hapa. We una hela kunizidi mimi nyoko? Unadhani ningekuwa sina hela ningekuwa humu ndani? Are you okay? We ndo katafute pesa, mi ninazo zinanilisha mpaka miaka 10 ijayo. Mbwa koko we, maskini mkubwa. Peleka Shakahola ili limbwa koko please.
Kuwa na sisi basi uende ukaungane na wauaji wenzako. Sisi hatutaki taharuki, tuko hapa kwa ajili ya kulipigania taifa letu, hatutaki kabisa mambo ya kipumbavu hapa. Na kama unaona hii live haikufai au hizi live ambazo zinaongelea mambo ya kukomboa taifa hazikufai, hatuelewi ni nini unakuja, achana nazo, endelea na mambo yako, endelea na mauaji yako, na ipo siku yako pia vile vile, kwa sababu kwanza CCM haina rafiki. Ukiwa na urafiki nao kitakuramba, na ukiwa sio rafiki yao pia kitakuramba. CCM haina urafiki, ni lazima tulijue hilo yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, inasikitisha sana kuona kwamba kuna watu 20 ambao, yani ukiachana na watu 200 ambao wamekufa kwenye mgodi kimya kimya, na mpaka sasa hivi hakuna ripoti yoyote inayoendelea kwenye huu mgodi wao. Kuna samani ngoma ngumu, ndugu yangu, naomba unini request tena, maana niliona afu nataka kupandisha tena sioni ghafla. Naomba please you request tena. Kwa hiyo yani imagine kila siku vijana wanakufa, kila siku vijana wanatekwa. Juzi ninavyowaambia hapa, juzi juzi kushinda jana, juzi si ndo tarehe 15 kijana mmoja ametekwa huko Mbeya. Yaani ukiachana na Afrikana ambaye ametekwa tarehe 9, Afrikana ambaye ametekwa tarehe 9. Can you imagine kila siku wanachukua watu, huyo Afrikana hapo ndo tunapiga piga kelele hivi, mara kila mtu anajisaulisha, mara kimya mara kimya, ndo mtu anapotea hivyo. Jamani, tunatakiwa tuendelee kupigia kelele hawa ndugu zetu ambao wanachukuliwa kila kukicha. Manake kwamba mwenzako akichukuliwa na ujiandae na wewe ya kwako inakuja. Sisi hapa wote tuko hatarini, wote hatuko salama na wote tunawindwa. Kama wamemchukua Afrikana juzi, kesho kutwa akimchukua Cutie Maria usishangae. Tuendelee kupaza sauti jamani. Hivi kama kweli hivyo mtu anachukuliwa tu siku mbili, watu tunapiga kelele afu kimya, ina maana kwamba wataendelea kutuchukua kila siku eh? Na wameshakuwa na uhakika na ndio hivyo wanajisifiaga.
Alafu unakuta kuna mtu anakuja hapa tu anaongea upumbavu. Yaani kuna watu jamani, sijui ni nini hivi. Watanzania ni lini tutaelimika, tuwe na akili tu timamu, tujue kwamba hii serikali iliyoko ndo adui yetu na sio sisi wenyewe eh?
Imagine.
Ni lini jamani? Hapa tu tumeambiwa nani Tweke amesema kwamba kuna watu miili 20 imeenda kutupwa huko, sijui ni ziwani, sijui ni baharini.
Hatuwezi kujua ni hao waliokuwa wametekwa hivi karibuni au ni wale waliotekwa zamani, maana lazima watakuwa wamewapiga sana, wameumia, labda wamewafia mikononi, ndio maana wanaenda kuwatupa baharini. Kwa hiyo jamani, hii sio vita ndogo nyie. Sio vita ndogo. Mkiona watu tumepanda hapa juu tunaongea, tunahamasisha watu wengine, msianze tena kuturudisha nyuma, kwa sababu wewe mwenyewe unavyofanya hivyo utakosa hata mtu wa kukutetea baadaye. Utakosa, kwa sababu hii CCM haina rafiki. Wenyewe kwa wenyewe wanauana, wanachomana, wanafanyiana mambo ya ajabu. Sisi hatuko hapa kucheza. So please guys, kama wewe unajiona hizi mada au haya mambo tunayoongelea yanakuuma, yanakuchoma moyo, usiingie huku. Nenda shika njia nyingine, nenda sehemu nyingine. Huko kuna malive kibao ya mambo ya kufundishana ufilaji huko, nenda, labda ndo unachokitaka. Sisi huku tuache jamani, tupiganie haki. Hatuwezi labda kutoka, hatuwezi kufanya nini, lakini hii ni njia moja wapo pia ya kupaza sauti. Kwa hiyo jamani, ukiona sisi tunakuboa, tunakufanya nini, nyie ma UVCCM, nyie mashetani wadogo, tafadhalini fungueni akaunti zenu, anzisheni live zenu, muhamasishe. Mnatufatafata nini? Mbona sisi hatuwafati huko kwenye platform zenu?
Ndo hapo. Ndo hapo sasa. Kwa hiyo jamani, tuweni wazalendo kama hivyo tunavyosema. Nchi iko katika hali mbaya, watu kila kukicha wanatekwa, kila kukicha tunatekwa, tunawindwa, tunauawa, alafu bado kweli mtu hata uguswi, eh? Hata uguswi. Kama hivyo Afrikana amechukuliwa hapo juzi tu tarehe 9 mwezi huu wa 4. Leo ameshatimiza karibu wiki kimya, hatolewi wala hakuna kinachoendelea chochote. Hatujui ni kwa nini hata wanamchukua, kwa kosa gani? Ni uonevu tu. Ndivyo ambavyo vivyo ndio hivyo, yani ndivyo hivyo ndivyo vivyo hivyo watakavyonichukua mimi, watakavyokuchukua wewe na watakavyomchukua mtu mwingine. CCM hawana rafiki, mapolisi hawana rafiki hata kidogo. Hata kama utakula nao njama ili waweze kunichukua mimi au kumchukua yoyote kati yetu, lakini ujue kwamba na wewe watakurudia tu, hawatakuacha salama. Yani hawawezi, ndio principle zao kwanza. Wao ukijipendekeza tu kwao watakutumia na baadaye watakuchukua vile hata wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo tusiwe hivyo. Juzi au huyu kijana aliyochukuliwa na polisi, wamemchukua tu maskini kijana watu, hata ieleweke amefanya nini. Kila siku yani solution yao ni kuteka na kuua. Sam, karibu, nimeona umefungua mic, karibu mwana.
Yani sasa hivi sio hata kwamba eti yani huyu Jezebel alichokifanya amefungua Pandora box ya mauaji. Kwa hiyo sasa hivi hata wale watu ambao ni majambazi wako huko, labda mtu anakuchukia, mmekosana tu mtaani, anakuja na kikundi chake anakuteka, anakupoteza. Watu tunaanza, yani ndio wenyewe wamesababisha haya mambo yote. Yani hii yote ni kwa sababu ya Samia na genge lake la wauaji. Yani sasa hivi Tanzania haiko salama kwa sababu mtu anaweza akakufanyizia kitu kibaya, watu wanasema oh, ni polisi wameteka. Ndiyo, polisi ni wauaji na ni watekaji, lakini sasa hivi mtu yoyote anaweza kufanyia ubaya wowote. Sasa hivi mtu yoyote anaweza akakuteka, anaenda tu anachukua gari, anatoa number plate, anakuja mtaani, anajifanya polisi, kumbe hapana, na unachukuliwa hivi. Hapana, na unachukuliwa vita. Utekaji ni marufuku, hatutaki. Tunataka amani nchini kwetu, tunataka haki, Tunataka tuishi kwa amani kama ilivyokuwa zamani. Tunataka ule uoga wa kuua au kumuua mtu mwingine urudi, yani ile hofu ya Mungu, kwa sababu saa hizi hakuna hofu ya Mungu Tanzania, ni kama pamelaanika. Tunatakiwa turudi magotini, tumuombe Mwenyezi Mungu jamani, Tumuombe Mwenyezi Mungu ashushe huruma yake juu yetu, juu ya taifa letu. Nchi imetapakaa damu kila kona, Ushirikina, wengine mnasema kwamba wameteka zile, kumbe ni wanatumika kwenye ushirikina, wameenda mtu anahitajika labda wanataka kuchukua labda damu ya mtu ndio iende ikafanye kafara huko, au kiungo cha mtu, kwa hiyo wanamchukua wanamteka. Yani huyu Bimsumi huyu alichotufanyia kwenye nchi yetu, yani tunataka accountability. Tunataka accountability, tena sio tu kufungwa, anyongwe, kwa sababu ameua maelfu ya Watanzania na amesababisha maisha ya Watanzania kuwa hatarini sasa hivi. Amesababisha maisha ya Mtanzania wa kawaida kuwa hatarini sasa hivi. Tunaweza tukakaa hapo mtu ametekwa, Unajiuliza huyu alikuwa hata basi ni mwanaharakati, unaambiwa hata alikuwa afanya hayo mambo. Ni nini? Ni kwa sababu ile Pandora box imefunguliwa. Ni kwa sababu wamefungua hilo lango la mauaji, lango la mwagaji damu ambalo tunataka kuombe sana na tupigane sana ili lifungwe.